Kama inakuja alafu mic kama inakata hivi. Kama inakuja alafu nakata hivi. Mwishoni darasa la saba. Anadondosha kwa. Kama inakuja alafu nakata hivi kimtindo. Mwishoni darasa la saba. Wala kuna stage right now anadondosha kwenu mtoto mdogo akili nyingi, lakini pale tunakwenda kupiga mziki live, no sauti live huku
Ebane, kama kawa wavamizi tumevamia kwenye viwanja fulani hivi. Ebane, tumekutana na mwana kaua kaua kinyama. Ebane, mambo vipi? Kama kawa.
Kama
Mbona kama vibe lako ndogo sijazoea hivyo, shida nini?
da, si unajua tena nyumbani sema
Au tayari hujaaga nyumbani?
hamna vibe, sijaona vibe, ndio maana sijaona vibe.
Hujaona vibe au sio? Lakini ndugu yako rafiki yako meneja pia, nazungumzia meneja Moyo kafanya kitu kikubwa, nazungumzia ndani ya Chalinze kupitia Chalinze wa kuelekea. Wewe unaichukuliaje hiki kitu?
Kafanya jambo kubwa sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya wasanii kama mimi au wasanii kama sisi ambao tunahangaika tunajitafuta. Kikubwa ni aongeze moyo, aongeze bidii, afanye vitu kama hivi, kwa sababu nafasi kama hizi Chalinze hamna. Vitu kama hivi Chalinze havitokei, ni watu wachache sana, au kama meneja Moyo katufanyia surprise kifupi. Big up sana, big up kwake.
Listi ya wasanii ni kubwa sana, lakini mwanangu umepata nafasi ya kuperform. Hebu tupe siri ya mafanikio. Yaani listi ni ndefu mno,
Asi unajua Gaza, sometime moja kila mtu anajua wanapenda mziki mzuri. So sometime unaona mtu anacheza au mtu hachezi, watu wanasikiliza mziki mzuri. So ukiimba mpaka mtu acheze, watu wanapenda mziki mzuri. Ndio maana hata Gaza yenyewe kaniambia, mdogo wangu unaimba mziki mzuri, leo nataka unifungulie kwenye birthday yangu, nataka uwe big one. Kwa heshima, kwa niaba yake Blaza anampa sauti, kwa heshima yake, kwa heshima.
au sio? Kwa wakazi wa Chalinze unawaambia kitu gani kutokuona kitu kama hiki hapo? Watu ni wengi, kitu gani ambacho kabisa kwamba wewe unaweza kukizungumzia kwa wakazi wa Chalinze?
Da, mimi kikubwa naomba kabisa support zao Chalinze na nje ya Chalinze, kutokana mimi ndo kwanza najitafuta au tunajitafuta. Naomba tuishi kwa upendo, tupendane, kwa sababu wasanii tupo wengi Chalinze, ila wengi hatupendani, tunaonana tu na hatupendani kwa sababu wengi mziki hawaujui, ila kama unajua nini unafanya huwezi kanona. Kikubwa mimi naomba tupendane, tuishi kwa upendo. Tukipendana tutafanya jambo kubwa, tushikane mikono. Naomba mashabiki zangu waendelee kunisapoti. Shout out support zao.
Hapo hapo kwenye support. Ukihitaji support sasa hivi tunazungumzia mziki umekuwa uko viral sana, unajua. Kitu ambacho natamani mimi nikupe ofa ambayo unaweza ukataja kwenye social media zako ambazo tunaweza tukasikia mziki mzuri. Mimi moja kati ya shabiki wako.
Hawataka kunipa ofa,
Mimi nakupa ofa nakupa mimi ya kutangaza platform zako, nazungumza kama TikTok, Instagram, YouTube pia uko yani. Unatumia kama nani?
mimi naenda kama Caesar Music.
Sita,
Caesar Music.
TikTok,
TikTok naenda kama Caesar Music.
YouTube,
YouTube Caesar Music.
au sio?
Yeah.
Umejifunza kitu gani kupitia show ya leo kutoka kwa meneja Moyo?
Da. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwa sababu vipo vingi vinatokea, vingi tunaona, lakini kuna vingi havifanyiki kwa sababu nafasi hamna.
Na unatamani kufanya kitu kama hichi?
Da, natamani kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi.
Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri kwenye kutimiza zile ndoto zako, au sio?
Shout out sana, big up kwako.
Unyama.